Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu kwenye tafsiri la Ahlam, lakini pia tunapenda kutoa hamasa kwamba watu wasiache kufuatilia vipindi hivi kwa sababu vina faida kubwa sana na vina madini ya kutosha, na watu wengi sana hawawezi kutoka ndani ya hizi tafsiri ambazo tunazitoa hapa. Bila shaka tangu mwanzo wa kitabu, yani mwanzo wa Suratul Fatiha mpaka hapa tulipofika, ni neemani, japo ndoto moja imekuhusu, japo ndoto moja imekugusa, kwa sababu watu wengi sana binadamu sisi tumekuwa ni wenye kupata matatizo hasa wakati wa usingizi, na hakuna mtu ambaye haoti. Mtu yoyote ni lazima aote. Ukijua kama wewe huoti ndoto, basi tambua kama wewe ni mgonjwa, lakini ndoto ni lazima mtu aote. Sasa mimi nimekuwa nikikuletea tafsiri mbalimbali za ndoto, na Mwenyezi Mungu akiniafikisha tutamaliza msafu wote, kwamba ukiota ndoto hii unasoma sura hii, ukiota ndoto kama unasoma sura hii maana yake nini? Sasa leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Jathia. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Jathia, nini maana yake? Nini tafsiri yake? Tumsikize mwenye kitabu anasemaje. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Jathia, mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Jathia, basi maana yake fa innahu yakhsha'u lirabbihi ma asha, hakika mtu huyo atakuwa na khushu'i kwa Mola wake muda wake wote wa maisha anayoishi duniani. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Jathia, basi maana yake wewe mwotaji utakuwa na khushu'i, utakuwa na unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala maisha yako yote, tangu siku ambayo umeota ndoto hiyo mpaka utakapokufa. Basi tambua kama wewe mwotaji utakuwa na khushu'i, utakuwa na unyenyekevu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakikisha ikiwa umeota ndoto hii, basi maana yake ni hiyo, au kama rafiki yako, au kama shangazi yako, au kama bibi yako, au kama baba yako, au mtu wako wa karibu yoyote akikuhadithia ndoto kama kaota ndoto kwamba anasoma Suratul Jathia, basi maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa khushu'i. Mtu huyo atakuwa na unyenyekevu mbele ya Allah mpaka siku ya Kiyama au mpaka siku atakayofariki dunia. Kwa hakikisha ndoto hizi zisikupotee, zihifadhi hizi video, zitakuja kukusaidia mbele na utakuja kunikumbuka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.